Na mwanasheria mkuu Justin Muturi amelalamikia uhaba wa maafisa wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu ambalo anasema linatatiza utoaji wa huduma. Muturi anasema kuwa ukosefu wa wafanyikazi haukubaliki na sasa anataka kuajiri zaidi ya maafisa hao. Sasa anatafuta kuanzisha ofisi ya mwanasheria mkuu katika kaunti ili kusambaza huduma. Akizungumza mjini Mombasa kando ya mkutano unaoendelea wa chama cha wanasheria wa Jumuiya ya Madola Afrika, Muturi alitoa changamoto kwa waandaji wa sheria kushikamana na weledi na maadili ili kutoa majukumu muhimu ambayo yanaonekana mbele ya katika sekta hiyo. Muturi hata hivyo alisema ni sawa kwa Wakenya kupinga baadhi ya sheria mahakamani kufuatia kesi ya kupinga baadhi ya miswada inayotokana na bunge la kitaifa.
We are slightly below half of the establishment. And even that establishment was determined, well, in the year 2020. I wasn't there. So I even don't believe that that is what should be there. An office like the one here in Mombasa, ukijua wale wanasheria niko na hapa ni wachache sana. Hapa natakiwa kuwa na karibu wanasheria kama 20, 30, 20, kwa sababu ya kazi zile ziko hapa. Wale wako hapa kila wakati nikiwapigia simu unakuta mtu usiku bado asoma tu. Mtu mmoja anakalia faili kama 400 kwa mwaka. That is not acceptable. Hao watu wanaumia. Na hao ndio mimi nataka kuangazia kwanza, kuhakikisha kwamba ninawainua na kuwaongezea watu wa kufanya nao kazi. We are only in 13 regions in Kenya. But 3 months ago, I got cabinet approval to establish in every county the office of the Attorney General. So because there's devolution, I firmly believe in devolution. So kama tuna devolve, kwa sababu najua kipengele cha sita kinasema every national state organ must devolve its services to the lowest possible level. So the office of the Attorney General needs to devolve. Na ndio sababu nikapeleka lile pendekezo katika baraza la naita nini? Baraza la mawaziri na ikaidhinishwa. Kwa hivyo I'm beginning to roll out.